Nikafanikiwa, nikakojoa, nikanawa,
Mm. Mhm.
nikakojoa, nikanawa tena kama mara tatu hivi.
Mm. Mm.
Nikaanza kuona jicho moja nalo halioni mbali sana.
Mm.
Natupa macho juu, nakuta mbalamwezi iko maeneo kama haya.
Mm.
Nikaangalia wakati tunapigwa ilikuwa hapa, saizi iko hapa.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana ngome imekwenda sana.
Eh.
Alafu mazingira, unajua usiku kama umezoea sana kutembea usiku, mfano kama wezi mnavyo kwenda kuiba, mnatembea mara kwa mara usiku, mazingira ya mida kujua kwamba sasa saa 9 hali ya hewa unaiona tu, kunakuwa kuna kabaridi fulani ambako kako tofauti na mida mingine yote.
Mm. Mm. Eh. Ah, mnakuwa mshazoea. Eh. Mm.
Unatambua kwamba saa hii saa 12 utaona saa 12 inakuwa ina giza fulani, afu kunaanza kutakata.
Okay. Yeah. Mm.
Wewe lazima ujue kwamba saa hii saa 8 unajua labda mambo mengine zianze kukusaidia, labda kuku na vitu vingine, kuwika na mambo mengine.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mhm.
Basi jicho moja lile lilianza kunisaidia, nilitoka pale mpaka nikapata barabara ya lami.
Uh-huh. Mm. Yeah.
Nilipopata barabara ya lami nikaangalia mwezi ulikuwa naenda hivi, ina maana nyumbani ni huku huku
Yeah. Huko mwezi ambako unaenda.
unakoenda.
Aha.
Kwa hiyo nikawa natembea, nikitembea kwa kasi damu zinatoka puani na mdomoni, nikitembea taratibu hazitoki.
Yeah. Okay. Mm. Aha.
Sehemu ya kwenda kwa lisali 1.5 nilitembea zaidi ya masaa 5.
Mm. Masaa 5.
Ni taratibu kwa sababu kutoka saa 9 nimekuja kufika mji wa Chimala kituo cha polisi saa 3 asubuhi.
Mm. Mm. Eh, 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi ndio nafika.
Aha.
Ina maana nilikuwa natembea taratibu taratibu
Eh. Mhm.
mpaka nakuja kufika.
Mm.
Kabla ya kufika kituoni nilipita sehemu moja, kuna mto wa Ruaha,
Mm. Mm.
nikaingia mtoni.
Eh.
Mto ule yani watu huwa hawaingii kwa hawasogei maeneo yale mto kwa sababu wanasema ule mto una mamba sana.
Yeah. Eh.
Lakini wazo hilo mimi kwamba kuna mamba halipo.
Eh.
Nikaingia mtoni nikanawa, na wakati ninatembea nilikuwa nikishika, nilikuwa nimevaa t-shirt, nikishika nguo nabakiwa na kipande
Mm. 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 Kipande cha nguo. Mhm.
kwa sababu yale maji ya beti.
Okay.
Nilikuwa nashika, napotaka ile nguo nijifute zile damu, nashangaa nimebakiwa na kipande mkononi.
Mm.
Ukigusa suruali ya jeans inatoboka.
Mm.
Kwa hiyo nikafika sehemu nikaacha, nikaona hapa inaweza kafika sehemu nikakosa nguo, zikawa yani nguo ukashangaa nguo zimeanguka huku wewe unatembea.
Mm. Aha. Eh.
Kwa hiyo bora niziache hivi hivi
Mm.
mpaka nilipofika kwenye mto ndio nikanawa. Baada ya kunawa,
Mm. Hapo jicho bado ni moja.
nilipo maliza kunawa, ili lilikuwa linaona kidogo likaongeza kasi, afu ile ingine likawa linaona kidogo.
Eh. Eh. Eh.
Kwa hapa fresh.
Mhm.
Nimenawa na zile damu, lakini kila ninapozidi kutembea baada ya kunawa, zile sehemu za makovu damu zikawa endelea kutoka, lakini nikaona hii
Mm. Mm. Kutoka. Mm. Haina shida.
sio mbaya, haina shida.
Eh.
Nimekwenda moja kwa moja mpaka kituo cha polisi.
Mm.
Kufika pale polisi wananishangaa.
Eh. Ulijipeleka mwenyewe polisi?
Sasa utafanyaje sasa hapo?
Okay. Eh.
Huwezi kwenda kutibiwa bila kwenda polisi.
Polisi. Eh.
Na polisi japo walishangaa, huku wengine walisema kwamba umekutana nayo, kwa sababu tabia niliyokuwa nayo walikuwa wanaifahamu.
Aha. Ah, ulikuwa unaijua. Aha.
Kwamba yeye leo huyu kakutana na kipigo tena kitakatifu.
Mm. Mm. Mhm.
Basi
Mm.
nilipotoa maelezo pale nilisema ndio wazo linakuja sasa kwamba wao tulikuwa watatu.
Eh. Eh.
Nikaeleza pale kwamba wenzangu nimewacha huko.
Eh.
Eneo gani? Nikataja tu yale mazingira ya kile kijiji, lile eneo nilikopelekwa kule nilikuwa sipafahamu.
Eh. Mm.
Nataka kutoka eneo la kituo cha polisi, nimeshapewa PF3.
Mm.
Akatokea mzee mmoja wakati tunatoa maelezo, alikuwa aliniona.
Eh.
Alikuwa na gari.
Eh.
Akasema ingia ndani ya gari.
Eh.
Alikuwa na gari pickup.
Eh.
Ingia huko nyuma kwa sababu nilikuwa na damu sana.
Okay.
Kwa hiyo nikapanda nyuma, akanikimbiza hospitalini.
Eh. Mhm.
Nikiwa pale hospitalini
Mm.
hata dakika 10 hazikufika tangu nimefika hospitali, kile chumba nilichokuwa, huo umati wa watu walivyojaa mle, lile hodi mpaka lionekana ni dogo, bado watu ambao wako nje, bado watu ambao wako madirishani.
Eh. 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 Eh.
Wanataka kuangalia. Kuja kukuona.
Yani ni kuja kushuhudia.
Eh.
Ina maana kwa muda mfupi habari zilikuwa zimeshaenea kwamba walikuwa kwenye tukio,
Mm. Okay. Mm.
walikuwa watatu, wawili wamekufa, amepona mmoja, ila na yeye
Mhm. Mm. Yuko njiani. Hai, yani
hawezi kufikisha hata kesho,
watu walikuwa wanajua utakufa.
uhakika wa 100%, hata kesho haifiki.
Aha. Eh.
Twendeni tukamwangalie kwa mara ya mwisho.
Eh.
Kwa hiyo wako waliokuja kwa nia nzuri na wapo waliokuja kwa nia mbaya, lakini wote niliwapokea.
Eh. Sawa sawa.
Kuja mamangu mzazi,
Mm.
kilio wakati anaingia utafikiri ndio msiba tayari umeshatokea sana.
Mm. Analia sana. Mm.
Kwa hiyo ikawa inaniuma sana, lakini nini nitafanya?
Mm.
Nikawa sina namna, aibu na mambo mengine yote yakawa yameambatana,
Mm. Mm.
lakini yote kwa yote sikuwa na namna.
Mhm.
Akaja dadangu
Eh.
akasema, kwenye tukio mlikuwa watu watatu, mwenzio mmoja naye tayari ameshapatikana,
Mhm.
ambaye huyo aliyepatikana alikuwa ni ndugu yangu, ndugu kabisa,
Ndugu. Aha.
ila mwenzenu mmoja amefia eneo la tukio.
Mm. Mhm.
Wakati anaongea muda huo
Mm.
ilikuwa ni saa 8 mchana,
Aha.
tunakwenda saa 9.
Eh.
Baada ya habari kuenea za lile tukio, mwenyekiti wa lile eneo alikwenda, yule aliyesema kwamba mimi ni mwenyekiti wa ile eneo, alikwenda eneo la tukio.
Mm. Eh. Eh.
Baada ya kufika pale akakutana na mtu mmoja,
Ah. Wengine hawapo.
watu wengine hawapo, na habari akawa ameshazipata kwamba kuna mtu mmoja yuko hospitali, mtu mmoja akatoka kule akawahi kituo cha polisi,
Eh. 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 Mhm.
akajitoa maelezo, eneo langu
Eh. Mm.
kuna mtu kavamiwa, sijui kavamiwa na nani, nimekuja kutoa taarifa.
Eh. Aha. Eh.
Ina maana na yeye
Anajitetea.
ameikana, yani kakimbia kwenye ile kesi, kama sisi tulipojikana kwamba tumevamiwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo kila mtu akawa na, yani sisi tunasema tumevamiwa ili tujikatae kwamba tulikuwa sio wezi, na yule naye akajikataa kwamba yeye hajui kinachoendelea,
Mm. Aha. Eh.
na ndio hata kesi yake iliishia hivyo hivyo. Kila mtu alikuwa amejikataa kwa sababu kila mtu anamuogopa mwenzie.
Mm.
Basi mwisho wa siku polisi wanatoa gari pale mpaka eneo la tukio, wakamchukua yule mmoja aliyekuwa pale
Mhm. Mm. Mhm.
mpaka wanambeba kutoka pale.
Mm.
Ni mtu ambaye
Shakufa.
hakufia pale.
Yule aliyechoma mkuki.
Aliyechoma mkuki kwenye jicho hakufia pale, mpaka anapelekwa hospitali, analetwa hospitali bado mtu anahema.
Eh. Ah. Mm. Mm.
Nikamuuliza dadangu kwamba, akamwambia huyu ndugu yako mwingine hali yake
Mm. Mm.
ni mbaya tofauti na wewe, ila yule mwingine watatu
Mm. Mm.
yule hatukunaye, yule amefia pale pale. Nikamwambia amefia pale, anasema amefia wakati amechukuliwa pale akiwa hai, lakini wakati anapelekwa hospitali alifia njiani.
Eh. Eh. Ah.
Nikamwambia kama wamemchukua pale
Mm.
saa 8 kasoro mchana
Eh.
amekutwa hai, hajafa. Akasema amekufa. Nikamwambia hajafa, kama amechukuliwa akiwa hai pale hajafa.
Mm. Eh. Mhm.
Akasema kwa nini unaongea hivyo? Nikamwambia hebu acha haya maneno usiyaendeleze.
Eh.
Baada ya tukio lile la kufikishwa mimi hospitali,
Eh.
umati wa watu ulipojaa, na dadangu kunieleza kwamba ndugu yako naye tayari yupo hospitali, lakini wakati wanasema hospitali, tulikuwa hospitali mbili tofauti.
Eh. Ah.
Kuna hospitali ya Mission, alafu kuna hospitali moja inaitwa ya Muhimbili
Eh. Eh.
ya mtu binafsi.
Okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwa kwenye ya mtu binafsi, mwenzangu alipelekwa kwenye hospitali ya Mission.
Mm. Ya serikali.
Ni taasisi fulani, wale ni wa Marekani, wa nchi gani?
Ah. Mm. Italia.
Ni Wana mambo, ni kanisa la Kikristo lina hospitali yao pale, hospitali ya Chimala Mission.
Wanahusiana na mambo ya dini? Wakatoliki? Eh. Ah, sawa. Eh, sawa. Mhm.
Basi
Mm.
nilipomwambia kwamba yule mtu hajafa, kama alipelekwa pale alikuwa bado ana hema, hajafa.
Mm. Eh. Aha.
Imani yangu ilichangia sana kila kitu nikawa siamini, yani wanapoongea mimi siamini.
Eh. Mm.
Baada ya kumaliza mimi kushonwa na mambo mengine yote kuisha,
Mm. Mhm.
nakumbuka nimekwenda pale ni saa 4 asubuhi hiyo,
Eh.
kufika saa 10 jioni nahitaji mimi kupata niondoke pale kwenye hospitali.
Mm. Hospitali. Mhm.
Wanipe ruhusa niondoke.
Wewe ndo unataka au nani anataka?
Mimi ndo nahitaji.
Aha.
Kitu cha kwanza kilichonisababisha pale nisiendelee kukaa, kero ya watu.
Mm. Watu. Mhm.
Hawapungui,
Eh.
wakushangilia kwamba hawa huyu kaponaje ponaje.
Eh.
Kwa sababu kweli unapoishi na jamii alafu ukawa tabia yako ni mbaya, watu wanakuchukia.
Mm. Mm.
Mtu aweze akatafuta msingi wake kwa tabu sana,
Eh. Mm.
kwa kuumiza kichwa, kwa kujitesa, kwa kujiminya, alafu wewe mwingine ukachukue tu kirahisi, alafu bora umechukua kiurahisi ukafanyie vitu vya maana, pesa zile zinaishia kwenye mambo ambayo anasa zisizo na msingi.
Kirahisi.
Kwa hiyo lazima watu wakuchukie.
Sawa sawa. Eh.
Ukikaa na watu ambao wana tabia mbaya, hata mimi lazima mtu nimchukie.
Eh.
Japokuwa mimi nilikuwa sijichukii, mimi nilikuwa naona ni sahihi.
Okay.
Kwa kile kilichotukuta yalikuwa ni malipo tosha.
Mm.
Basi
Eh.
nilipokwenda kwa dokta ambaye aliyenisaidia na kunifanikisha mpaka nilipofikia pale, baada ya kumwendea, wakati natoka na kwenda kwa yule dokta, kwenye ofisi ya dokta, nimetoka wodini,
Eh. Eh. Mm. Eh.
ina maana msululu wa macho unakufuata na macho yao.
Unakuangalia.
Anaenda wapi huyu?
Eh.
Dokta akaniambia kwamba rudi, mimi nakuja huko kwa wodini
Eh.
ili tuangalie kama ni kweli tunaweza tukakuruhusu.
Eh.
Muda huo watu wameshaenda kwa dokta.
Eh.
Huyu usimruhusu atoke hapa, kachanganyikiwa.
Ah, okay.
Lakini wametoa maelezo kwamba kachanganyikiwa, ilikuwa sio kweli.
Mm.
Mimi nilikuwa nipo sahihi. Kwa sababu kama nimeweza kutoka eneo la tukio,
Ulikuwa mzima tu. Eh.
nimekuja mpaka polisi, nimetembea masaa yote, shughuli zote, nimetoka hospitali polisi, nimekwenda hospitali, nimetibiwa, anakuja mtu anasema eti kwamba amechanganyikiwa, ni kwa sababu tu walikuwa hawajui niko katika level ipi.
Mm. Mm.
Wakati huo nilikuwa nafanya zoezi la kutosha, japo sina mwili, lakini mazoezi niliyokuwa ninafanya
Eh. Ah, ulikuwa unapiga tizi? Eh.
yani tena sana, sio kidogo sana.
Eh. Ya kunyanyua vitu au kufanyaje?
Kuna kuinua nilikuwa sipendi sana.
Eh.
Zoezi langu mimi ilikuwa sana ni
Mm.
kukimbia na kuingia kama ni kwenye maji, nikae muda mrefu ili nipate pumzi.
Eh. Mm. Mm. Ah, okay.
Japo kwa nilikuwa navuta sigara, lakini nilikuwa napenda sana pumzi.
Mm. Sawa sawa.
Basi
Kwenye maji ulikuwa unakaa kwa muda gani?
hayo tuache.
Eh?
Muda wa kawaida tu.
Kama dakika ngapi?
Inategemeana.
Eh.
Unaweza ukakaa hata kama dakika 3 mpaka 4, hizo za kawaida.
Na. Mm.
Lakini siku umeamua kwamba naingia kwenye maji,
Eh. Eh.
mtu anaweza kafikiri kwamba huyu kafa.
Muda mrefu.
Yeye kumbe niko hai.
Aha.
Basi
Mm.
nikarudi wodini, lakini dokta hakufika.
Eh.
Nikaona kurudi mara pili kule haina haja, ngoja tu nilale hapa.
Eh. Aha. Yeah.
Kalala. Kesho yake asubuhi umati wa watu unakuja kwenye kile chumba. Mimi muda mrefu niko kwenye benchi la kumsubiri dokta.
Eh. Ah, ushatoka.
Yaani alipofika tu
Mm.
mtu wa kwanza kuingia kwenye ofisi yake.
Kawa ni wewe. Mhm.
Inakuwaje? Nikamwambia maana mimi ni mtoto dogo kunieleza kwamba nakuja huko kuna usije. Si ungeniambia tu kwamba Nimekuangalia mimi kutokana na uzoefu wangu, nimeona kwamba huwezi kuondoka leo.
Eh.
Kilikuwa kuna haja gani ya kuto kuniambia kwamba nakuja huko na usije?
Eh. Mm.
Ilibidi nimfokee, japo ilikuwa si sahihi, lakini nilifanya hivyo kutokana na ile hasira za hapa na pale.
Eh.
Baadaye akanielewa, nikapewa ruksa, nikaondoka.
Mm. Mhm.
Nilipoondoka kitu breki ya kwanza kwenda kuwaangalia wenzangu ambao walikuwa hospitali nyingine.
Mm.
Siku ya pili hiyo sasa, lakini bado yule mtu yuko kwenye ICU, huwezi hata kuonana naye, unaambiwa tu kwamba yuko pale, aliyechoma mtu kwenye jicho, bado hajitambui, lakini mtu ambaye anahema,
Mhm. Yule aliyechomwa mkuki. Mhm. Mhm.
wala muwezi kuongea naye chochote wala nini, yuko kimya.
Mm.
Basi
Mm.
huyu mwingine amepata naye unafuu na ameshapata matibabu.
Mm.
Huyu alikuwa safi, ila alikaa pale yeye kama wiki akapata ruhusa.
Aha. Eh.
Huyu mwingine ndo alikaa kwa muda mrefu
ICU.
kwenye matibabu ambayo alikuwa bado hajitambui.
Eh. Yule wa mkuki.
Yule mkuki kuja kupata fahamu ilichukua kidogo kwa muda.
Eh. Mm. Kwani hakufa?
Hakufa, hakufia pale.
Ah, alifia sehemu nyingine.
Alipotoka tu hospitali hakuchukua muda mrefu,
Eh. Mm.
kifo.
Akawa amekufa.
Akawa amepoteza uhai.
Mhm.
Wakati huo wote
Eh.
ile biashara ya wizi ikawa ime stop.
Mhm.
Naendelea tuna biashara. Biashara tayari unayoendelea nayo imeshaingia nuksi fulani.
Eh. Doa
Yaani huko kwenye biashara hakuna mtu anayekuja kwako.
kwenye duka lako mmoja.
Hata mtu huyu kwa unaweza ukashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni,
Mm.
hata labda mtoto kuja kununua pipi, hakuna mtu anayekutembelea hapo.
Ilikuwa ni uoga.
Sijajua kwamba walikuwa wanawaza nini, wanakufikiriaje.
Eh.
Yaani hata unapokwenda pale kufungua ofisi wewe mwenyewe duka, wewe ni wewe mwenyewe unajihisi mambo kitu fulani, alafu na ukichanganya na watu hawaji, basi ndio ikawa hapa kwamba hapa mwendelezo wa duka hapa hautakuwepo.
Mm. Mm. Eh. Sababu kila mmoja anajua. Eh. Aha.
Basi
Mm.
kwa bahati nzuri yule aliyekuwa hospitali naye akawa amefanikiwa kutoka.
Mm. Mhm.
Wakati huo anatoka,
Mm.
sisi mimi na mwenzangu tukiwa kama familia moja,
Mm. Mhm.
ukoo ukakaa kikao.
Mm.
Kwa hiyo ukoo ukakaa kikao kwa tukio lililotokea juu yetu sisi
Eh. Mhm.
kifamilia, na ndugu na jamaa wakakaa kikao kuhusiana na lile swala.
Eh.
Kwanza ni aibu, pili ni mambo mengi ambayo yalikuwa yameongelewa.
Mhm. Eh.
Tulipata taarifa na siku ya kikao tulikwenda
Mm.
tukawekwa chini.
Mhm.
Lengo na madhumuni ni moja, onyo.
Mm.
Kwa sababu imeshatokea sasa, ni onyo.
Eh. Mwache.
Ndani ya kuacha mkiri kwanza.
Mm. Okay.
Kweli mlikuwa mnakwenda kufanya lile tukio, kwa sababu habari za nyinyi tabia yenu sio nzuri zilishajulikana siku nyingi, lakini uthibitisho ulikuwa haukuwahi kutokea.
Eh. Haupo. Eh.
Leo hii Mungu amewaweka wazi.
Mm.
Ndani alipowaweka wazi, tunataka na nyinyi mkiri
Kwa midomo yenu.
kwa midomo yenu, alafu ndio tutoe onyo.
Eh.
Hiyo kitu haikuwezekana
Hamkukiri.
hata kidogo.
Mm.
Kata kata kata, 100% kwamba sisi tulikuwa tunakwenda kama tulivyowaeleza wale, tulikuwa tunaenda kwa mganga wa kienyeji
Mm. Mhm.
huku na huku, huku na huku, tulivutana kwa muda mrefu sana, lakini mwafaka haukufika.
Mhm.
Wakachukua maamuzi mazito,
Eh.
kuanzia leo,
Mm.
kwa kuwa mmegoma kukiri,
Eh.
tunawafuta kwenye nani, kwenye familia, yani lolote litakalowatokea
Mm.
sisi hatutahusika.
Mhm.
Yani hata kama hivi leo hii umekufa, tunakuja kama wanavyokuja watu baki,
Mm. Eh.
kwamba wanakwenda msibani watu baki, Na sisi tutakuja msibani kama watu baki kwa atakayependa.
Eh. Baki. Mhm.
Haina shida. Kwani sisi tukifa tutajijua? Mimi kimoyomoyo sasa. Wewe usipokuja unakuja kama mtu baki, mimi nitajua?
Sipo.
Mimi nimeshakufa.
Eh.
Wewe uje kama mtu baki, uje kama ndugu, mimi sielewi.
Haina faida. Eh.
Inizike serikali mimi.
Eh.
Wakati huo nayo nafikiria hivyo, akili yangu na mawazo yangu, siachi wizi bila kutajirika.
Mm. Eh. Mm. Paka upate fedha.
Ikishindikana kutajirika, nife.
Mm.
Nilikuwa nimechagua mambo mawili.
Eh.
Nikishindwa kutajirika, nife tu, kwa sababu siwezi mimi kuwa maskini.
Mm.
Yaani hakuna kitu ambacho nakichukia mpaka kesho kama umaskini.
Sawa sawa.
Japo kama umasikini unaochukiwa,
Mm. Mm.
usitumie force kutafuta maisha kwa sababu unaochukia umaskini.
Eh.
Tumia njia ambazo hata Mwenyezi Mungu zitampendeza ili ufanikiwe.
Mm. Eh. Mhm.
Lakini mimi nilikuwa sihitaji kutumia njia ambazo zilizo sahihi.
Eh. Eh.
Nilikuwa nataka kutumia njia zisizo sahihi, shortcut.
Shortcut.
Kwa hiyo nikawa nimechagua mambo mawili, ni bora nife, lakini bila kufanikiwa haitawezekana.
Mm. Mhm.
Basi kaandikwa pale barua kwa maandishi, wekeni sahihi, kama mmekubali kutengwa, tukashuka pale sahihi.
Mm. Ukakubali?
Yaani mimi kwa binafsi mimi,
Eh.
yaani hata ukinitenga sijui ufanye nini, mimi mawazo yangu ni mawili tu, nitajirike au nife, biashara imeisha.
Eh. Oh. Eh.
Mambo mengine sijui tutakutenga, sijui tutafanya nini, hayo mimi kwangu muda huo yalikuwa hayapo.
Mm. Mm.
Japo kwa baadaye nakuja kupata ufahamu na akili kwamba hivi pale nilifanya nini?
Mm. Mm.
Ndio unarudi tena sasa kuanza tena kuwaita wote,
Eh.
mnakaa upya sasa
Eh.
kukiri na kuomba msamaha, lakini ilichukua muda mrefu.
Mm. Like kulikuwa kuna umuhimu wa wao kufanya vile?
Kulikuwa hakuna muhimu wa kufanya vile, kwamba walikuwa wanatoa hukumu ambayo hata wao ilikuwa sio jukumu lao, sababu ilikuwa inawapasa kwa kuwa wao ndio ndugu, jamaa na wazazi,
Eh. Mm. Eh. Eh.
lakini maamuzi waliokuwa wameyachukua na wao yalikuwa sio sahihi.
Eh. Sio sawa.
Yeah.
Yaani ni kama kujilazimisha kukataa ndugu, lakini ni ndugu. Si ndio?
Kwamba lolote litakalokutokea
Eh.
liwe ni zuri liwe baya,
Ni wewe mwenyewe.
wao hawatahusika.
Eh.
Yaani ina maana kwa kifupi, ina maana hata msiba wako hautakuwepo.
Kwao.
Ina maana hata kama umepoteza maisha, hata kama ulikuwa umeumwa tu, ukitoka moja kwa moja labda hospitali ni makaburini, moja kwa moja kwenda kuzikwa.
Eh. Mm. Ah, okay.
Unaenda sasa kwa nani? Kwenye nyumba nani utaingia?
Mm.
Labda wewe kama una nyumba yako ndio akulete kwako.
Ni kuna makosa mengine uliyafanya mpaka wakafikiria uliwafanyia vitu fulani vingine labda.
Hakuna tu, ni tukio hilo ndio lilikuwa zito.
Goni iko tu. Ah.
Hilo tukio lilikuwa ni zito, japo walikuwa wanaona usikia haya kwenda polisi, magereza, sio kufungwa, hivyo ndio
Mm. Eh. Mm. Eh. Wanaviona.
vilikuwa vinaonekana, kwa sababu si ni vitu ambavyo viko wazi.
Eh.
Kwa sababu wakati natokea tukio hilo, sio limetokea tukio hilo, sijawahi kwenda magereza.
Mm.
Hilo tukio linatokea nishafungwa kama mara mbili au mara tatu kwa matukio haya ya wizi.
Ah. Sawa sawa.
Na ni shortcut kwamba ilikuwa ni matukio ya wizi.
Mm. Eh.
Ilikuwaje? So nikisema naweza nikaelezea kwamba tukio la kwanza tulikwenda sehemu fulani.
Mm. Kama makubwa makubwa yana visa visa fulani sawa. Lakini kama ni ya kawaida kawaida tunaweza tukaendelea.
Tukio la kwanza
Mm.
kwa mara ya kwanza kufungwa, acha kwenda mahabusu ya vituo vya polisi au magereza, lakini kufungwa rasmi kama kufungwa, tukio la kwanza ilikuwa ni kumpiga polisi.
Mm. Mm. Eh. Mm. Ah, ulimpiga polisi.
Nilimpiga polisi wakati nimekuja kukamatwa, ambayo ilikuwa ni kinyume na makosa na nilikiri kosa.
Mm. Mm. Mm.
Ndio tukio la kwanza kufungwa.
Polisi alikuja kukukamata.
Ndio ilibidi nikachukua maamuzi ambayo yalikuwa sio sahihi.
Wewe ukampiga. Mm.
Tukio la kwanza kufungwa.
Polisi alikuwa hawezi kupigana?
Sasa si nilimwahi.
Au ulimwahi?
Itawezi kupigana.
Eh.
Nilimwahi na nilimjeruhi.
Ah. Okay. Sawa.
Tukio la pili ilitokea, kuna tukio moja tulilifanya.
Mm. Mm.
Baada ya kufanya lile tukio lile wenzangu walifungwa, lakini mimi nilikwenda, nilikaa muda mrefu mahabusu.
Mm. Mm.
Alafu nikaja kuachiwa baada ya kushinda kesi, lakini wenzangu waliokuwa ndani ya kesi walifungwa.
Ah, okay.
Kesi ilikuwa ni moja, lakini wenzangu walifungwa.
Mm. Yeah.
Na kilichotuangusha kwenye ile kesi, kulikuwa na mtoto mmoja mdogo ndiye alikuwa anatoa ushahidi.
Mm. Ah.
Na yule mtoto aliona tukio moja kwa moja.
Mm.
Na nilijaribu kuongea na wenzangu kwamba hii kesi inatufunga.
Mm.
Wenzangu walikuwa hawaamini.
Yeah.
Na mwisho wa siku ile kesi mimi nimekuja kutoka mwishoni sana, yani kuja kujichomoa ni mwishoni sana, lakini mazingira
Yeah.
yalikuwa yanatubana kwa 100%.
Ah.
100%.
Okay.
Lakini ikawa bahati nzuri, mwisho wa siku mimi peke yangu ndio nilitoka.
Mm. Mm. Mm.
Wenzangu watatu walichukua miaka mitatu mitatu, walifungwa.
Yeah. Wakafungwa. Mhm.
Tukio la nne,
Mm.
mimi nilifungwa.
Mm.
Tukio lile
Yeah.
wakati ninafungwa
Yeah.
nilikuwa ndani ya kifungo.
Ndani ya kifungo.
Nilikuwa ndani ya kifungo, lakini kifungo cha nje.
Mhm.
Nilikuwa nimefungwa, nikakata rufaa, nikawa mfungwa wa kifungo cha nje.
Mm.
Nikiwa mfungwa wa kifungo cha nje, nikaenda tena kufanya tukio lingine.
Eh, kabla hujamaliza kifungo cha nje.
Na hatukukamatwa kwenye tukio.
Mm.
Nilikamatwa na vidhibiti. Nilikamatwa na mzigo, mzigo kama mzigo, huku na huku, ile kesi kanifunga.
Kuthibitisha. Mm. Mm.
Tukio la tano,
Mm.
nilikamatwa kwenye tukio.
Mm. Mm.
Kesi ile ilisumbua kidogo kwa sababu ilikuwa ni utata.
Yeah.
Mazingira ya kukamatwa
Mm. Yalikubeba.
yalinibeba sana.
Yeah.
Kitu kilichokuja kunibana, tulipokuwa kwenye tukio, ilikuwa kwenye mji mmoja.
Mm.
Tulipokuwa kwenye tukio, aliyekwenda kuangalia mazingira aliangalia vibaya.
Mm.
Eneo alikagua, alitegemea kwamba kuna walinzi watatu, kumbe kuna walinzi watano.
Yeah. Ah.
Yeye akaleta hesabu za walinzi watatu. Kwa namna ya kujipanga kwamba wewe utamlinda huyu, utamlinda, kwa sababu kuna sehemu hamwezi mkawavamia walinzi zaidi ya kuwalinda.
Mm. Yeah. Ah. Mhm. Ehe.
Akishtuka mlinzi mmoja, kuna signal ambazo zinazotolewa
Yeah. Kuwashtua wengine.
kuwashtua wengine ili mtoke kwenye lile eneo.
Mm. Yeah.
Sehemu nilikokuwa nimepangwa mimi kwa ajili kama doria,
Mm.
ndiko walikotokea wale walinzi.
Ah, wale wengine.
Nilipoona walinzi wanakuja, afu eneo ndo hili hili
Mm.
ambao hawakuwemo kwenye hesabu,
Ah.
mimi sikutoa taarifa kwa wenzangu, bali nikapishana na wale walinzi.
Ah. Okay.
Kosa waliolifanya wale walinzi
Mm.
ni kama vile nao wao walikuwa na
Mhm.
tukio lile la yule mtoto, ile kesi mimi nilikuja kuishinda mwishoni sana, na nilipata pointi moja tu.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi baada ya kumchanganya yule mtoto, ile kesi mimi nilishinda, wenzangu wakafungwa, ila nilisota kwa muda mrefu sana mahabusu sana.
Mm. Ah. Mhm.
Kwa hiyo baada ya ndugu na familia ukoo kututenga,
Yeah.
ikawa bahati nzuri na aliyekuwa hospitali akawa ametoka, lakini hali yake ilikuwa ni mbaya sana.
Mm.
Tukakaa kwa pamoja watu watatu, tunafanyaje?
Mhm. Yeah. Yule wewe wa mkuki.
Wa mkuki huyu, mimi na yule ndugu yangu.
Mkuki hapo jicho walipo sasa.
Hana jicho, hana jicho kabisa, yani hapa ni shimo tu, wala alikuwa hana pesa kwamba anaweza akaweka jicho la bandia, ni shimo kabisa.
Okay. Mm. Mm.
Mhm.
Basi baada ya kukaa tukiwa watu watatu kwamba nini cha kufanya, alianza yule ndugu yangu akasema, kuanzia leo mimi wizi ninaacha, sibi tena.
Mm. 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 Aha.
Hivyo basi na mji huu hapa sitakaa hapa, ninaondoka.
Eh. Unahama.
Ninaondoka na hapa sitakuja kurudi tena.
Mhm.
Hata kama nakwenda kuanza maisha, hata familia yangu haitakuwa hapa tena.
Mm. Mm.
Aliyoyasema ameyatimiza
Okay.
mpaka dakika hii.
Ah.
Akaja akafuata mtu wa pili, yule ambaye hana jicho, akasema yeye hatamwibia mtu tena, wizi anaacha, ila akipata nguvu
Mm. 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 Mm.
hapendi kuendelea kuishi, ataenda kwenye kile ule mji,
Mm. Mm.
atakachokwenda kukifanya
Mm.
kila mtu atashangaa.
Mm.
Tukamuuliza utakwenda kufanya nini? Akasema hiyo ni siri yangu.
Mm.
Baadaye baada ya kumbana, kila mtu aongee chake, akasema hapana, mimi nitakwenda pale nitaangamiza ule mji wote
Okay. Mm. Jeupe.
ule wale tufanyia ile tukio,
Atauangamiza mji wote.
atateketeza zile mji wote.
Sasa atawezaje?
Kwa lengo lake nifikia alikuwa amewaza ba atumie mafuta usiku aende
Ah. Sasa kijiji lakini si kikubwa.
hicho cho kikubwa, yani unapohangaika moto huku na huku moto na huku moto huku moto,
Ah, okay. Eh.
yani hata kama wakimkamata afie pale.
Ashatimiza azma yake.
Sio kwamba anaweza kama vijiji vilikuwa zaidi ya vitatu, hawezi akachoma sehemu zote tatu, ila lazima naye akawape hasara.
Ah. Eh. Mhm.
Lakini haikuwa hivyo,
Mm.
hakuchukua hata muda.
Mhm.
Yule alikuwa ameumia sana ndani kwa ndani, maisha yake akatangulia mbele za haki.
Mm. Mhm.
Nikamalizia mimi kwambia mimi siachi wizi, nitakuja kuacha wizi pale nitakapokuja kufanikiwa, na kama sijafanikiwa sitakuja kuacha wizi, bora nife.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Mhm.
Kwa kila mtu ametoa dhumuni, tukapeana mikono na kuagana.
Yeah. Aha.
Huyu mwenzetu aliyesema yeye anaondoka, kweli siku inayofuata
Mm. Wakaondoka.
duka tayari limesha kufa, vitu vimejumlishwa, kila mtu ana salio lake mkononi na kuangalia maisha mapya.
Kufa. Mm. Mm.
Maisha yakaendelea.
Mm. Aha.
Mimi nikaunda jeshi, kikosi kingine hapo hapo.
Hapo hapo. Mhm.
Tukio la kwanza tuliokwenda, mambo yakaharibika.
Mm. Mm.
Nikakimbia kwenye ule mji,
Yeah.
nikakimbilia sehemu moja Mlimba.
Mm.
Kulikuwa kuna kampuni moja inatengeneza umeme unaotoka umeme wa nani, wa maji, Kiansi Hydropower.
Yeah. Mhm.
Nilipofika pale Mlimba Morogoro,
Mm.
nikaenda pale kutafuta kazi ili niajiriwe kwa muda, sio niajiriwe milele, ili nipumzike tu kwa muda, wakati huku nimeajiriwa ninaangalia nitafanya nini.
Yeah. Mhm. Kwa muda. Mm. Mhm.
Basi
Mm.
nilipofika kwenye ule mji, pesa nilizokuwa nazo ilikuwa ni kidogo.
Yeah.
Nikaangalia hapa nafanyaje, nitaje nipange chumba, ninunue baadhi ya vitu ili wakati naangalia utaratibu hapo nakuaje.
Mm. Yeah.
Nikafanikiwa nikapata chumba. Baada ya kupata chumba, nikanunua baadhi ya vitu, nikaweka.
Mm.
Sasa nikasema nilale chini?
Mm.
Haiwezekani.
Mhm.
Napata wapi pesa ya kwenda kununua godoro hapa?
Eh.
Sasa ya godoro naenda kuchukua mimi guest. Nilichukua.
Guest. Ulichukuaje sasa?
Nilipofika guest moja, baada ya kufika hapo
Mm.
nikaomba chumba.
Mm.
Kabla ya kuonyeshwa vyumba si lazima nikague.
Eh, eh, eh.
Nikakagua, nikaona haya yametumika muda mrefu.
Mm.
Nikaenda guest nyingine, kagua kagua mapya.
Mm.
Hapa ndio napochukua hapa mzigo.
Mhm.
Nikaangalia mazingira kwamba hapa natoaje huu mzigo.
Mm.
Nikaona pako vizuri.
Mm.
Nikachukua chumba nikalipia. Usiku nikaamka.
Nina ndoto ili kufikia, sina budi kufanya bidii. Asubuhi inakaribia, juhudi, harufu yake inanipa matumaini. Asante kwa kunipa nguvu. Leo ndoto yangu imetimia. Azam Energy Drink, pick me up.